Hivi, geuka hivi.
Na ka staili nyingine kwa sababu ikichukua atasema yule jamaa ulaji wake.
Ah, piga matonge aisee.
Sawa, huku alikuwa alimpiga Said Shikadabu ndio kwenye kona hapa kwa Said Shikadabu. Said Shikadabu. Eh, ndio mikoba anapakua yeye chakula. Sasa usiniambie. Hapo.
Ikifika mimi niambie. Eh? Nitampelekea mimi.
Wow. Na sasa tumerudi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumechukua mwanamke wetu salama kabisa, binti mzuri kama mnavyomuona pale. Kameramani wangu atawaonyesha watu wanaendelea kupata chakula. Bwana Mr. Shabani ana furaha kabisa, yupo na chuma chake sasa. Nilikwambia jana ilikuwa siku ya mwisho yeye kulala peke yake. Leo wenyewe wanasema ni umu tu. Yaani umu tu. Ndugu yangu Mr. Shabani aka Dodo, umepata kimwana. Hongera sana kwanza, nikupe hongera kwanza.
Asante sana.
Haya niambie sasa, kimwana unakiona kile pale, wajisikiaje?
Kwa kweli kwa jambo la leo najisikia furaha sana. Namshukuru Mungu kwa kumaliza shughuli yetu salama mpaka hapa tulipofikia.
Mimi nilikuwa naomba ruksa yako niongee na bi mzuri tafadhali.
Nilipokupa ruksa ndugu yangu.
Haina shida. Haina shida. Bi mzuri, mambo vipi? Uko poa? Naomba uongee kidogo, unajua siku yako leo una furaha, umechoka nini, lakini naomba kidogo sauti yako tuipate. Kwanza hongera. Umependeza sana. Karibu sana nyumbani, huku ndo nyumbani bwana. Tunataka tuambie unajisikiaje kwenda kuanza maisha mapya na Mr. Shabani, mume wako wa ndoa kabisa. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Unamwahidi nini mumeo mtarajiwa? Unamwahidi nini kwenye maisha yenu ya ndoa? Wewe sema tu mimi nitampenda.
Yangu kipenzi, naomba tu kwa Mungu tuishi vizuri kwa amani na upendo.
We. Basi hongera bi mzuri, maskini umependeza sana. Sisi tunataka tukuache tusikusumbue, uendelee kuenjoy penzi lako jipya hili jamani. Haya. Nimekwambia bado tunaendelea hapa na heka heka na shamra shamra. Kama nilivyokuambia, sasa tunapata msosi hapa, tunapata tuliambiwa tuna kilo 200 kwa ajili yetu peke yetu tu hapa. Kilo 200 watu wanakula nje, tunakula ndani. Shughuli bado inaendelea sana. Tuko hapa naambiwa mpaka baadaye baadaye sana. Zilitokea changamoto na sasa hivi ndo chakula chao kile wanaenda kula sasa. Wanaenda kula pale, bwana Shabani anamsevia mke wake mtarajiwa. Kupendwa raha. Kupendwa raha habibi. Kupendwa raha sana jamani. Watu wanapeana, sisi tunapeana maji huko, ndio moja ya upendo hii. Miaka 10 ya ndoa, waendelee kulishana. Tunawatakia heri na fanaka katika ndoa yao. Tunatakia ndoa. Na mimi jamani nimepata bahati, nimependwa na kitambi changu, wenye wivu wajinyonge na maji na kunywa. Nilikwambia hii ni Sanga Media TZ. Ukitaka kuona matukio yote tangu mwanzo wa tukio hili mpaka tunakaribia sisi kuhitimisha hapa, nenda kwenye chaneli yetu, andika Sanga Media TZ, subscribe pale, angalia pale kwa raha zako kabisa yani.